Ndugu wanahabari, habarini za muda huu. Kwa jina naitwa Bakari Hassan Mohamed, ni kamanda wa ZAECA mkoa wa Mjini Magharibi. Tumwaita hapa leo, tunataka tuwape taarifa. Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar mkoa wa Mjini Magharibi mnamo tarehe 10 mwezi wa 6 2022 imewakamata watumishi wa serikali katika ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali ambao ni Isa Ramazan mwenye umri wa miaka 33, afisa manunuzi katika ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali mwenye umri wa miaka 33, mkazi wa Michenzani, pamoja na Fazil Ali mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa Fuoni Mambo Sasa Zanzibar, ambaye ni afisa takwimu wa ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali. Wote kwa pamoja walijipatia kiasi cha shilingi milioni 50,400,000 kwa njia ya udanganyifu na bila halali, fedha ambazo zilikuwa zitumike katika mradi wa DHS. Tukisema DHS manake ni Demographic and Health Survey. Maelezo ya kosa, wote kwa pamoja walitafuta suppliers aweze kutoa huduma ya usafirishaji kwa maafisa ambao watashiriki katika mradi huo. Baadaye wakapitisha fedha za serikali katika kampuni za suppliers hao, baadaye fedha hizo kujinufaisha wao wenyewe kwa maslahi yao binafsi. Hivi sasa watu tumewashikilia ZAECA, tunao kwa hatua za upelelezi, na upelelezi ukikamilika, jalada husika litafikishwa kwa mkurugenzi wa mashtaka atushauri kama kuna kosa la kuweza kuwapeleka mahakamani. Sambamba na hilo, ZAECA tunatoa tahadhari, tunaelekea kwenye sensa ya watu na makazi. Tumeona kwamba ipo haja sasa kuambia jamii pamoja na watendaji wa serikali wawe makini. ZAECA walipo tupo kuhakikisha fedha iliyotengwa kwa ajili ya sensa inatumika kama ilivyokusudiwa. Lakini pia nitoe wito kwa jamii pamoja na watendaji wakuu wa serikali ambao wanasimamia mafungu haya, tunasema ni maafisa masulo, accounting officer hawa. Tunaenda kumaliza bajeti ya mwaka 21. Normally ZAECA tumekuwa tunapokea taarifa nyingi kipindi cha kumaliza bajeti mnamo mwezi wa 6, mwezi wa 5. Fedha inapigwa sana. Kwa hiyo tuambie tu ma accounting officer hawa, maafisa masuul wawe makini katika swala zima la kuhakikisha fedha ya serikali haipotei, ili kuweza kutumia fedha kama serikali ilivyoagiza na kama serikali ilivyopanga kutumia fedha hizo ili kuweza kuleta maendeleo katika jamii yetu. La mwisho, ZAECA tunatoa tahadhari. Kuna baadhi ya matapeli wameanza kujitokeza, wanatumia namba za simu mbalimbali kwa kuwapigia watumishi wa umma, kwa kuwapigia raia wema, kwa kuwapigia watu mbalimbali na kuwaambia kwamba wanaitwa ZAECA kwa ajili ya mahojiano. ZAECA inatoa onyo kali kwa yoyote atakayepatikana katika operation ambayo tunaendelea nayo, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. ZAECA tunatumia njia mbili za kuweza kuwaita watu katika ofisi zetu, ikiwa ya kwanza ni kutumia namba yetu ya simu ambayo ni inajulikana ni Zantel ya zamani, tutawapatia hapa ndugu wanahabari. Lakini njia ya pili ni ya barua rasmi. Nawashukuru sana wanahabari, asanteni kwa kunisikiliza, karibuni sana.